Leo kulikuwa na hiyo mechi ya Ligi Kuu kati ya Simba na Kagera Sugar. Mechi ilikwenda salama hadi ilipomalizika kwa timu ya Simba kuonekana kuwa mshindi kwa kupata magoli 2-0. Sasa wakati wanatoka uwanjani, mashabiki walikuwa ni wengi. Yuko mshabiki mmoja anaonekana kama ni mshabiki wa Simba, alikuwa na ile wanaita vuvuzela, anapuliza. Kwa hiyo katika kupuliza kwake akawa anampulizia yule Juma Nyosso, mchezaji wa Kagera Sugar ambaye umeshindwa. Sasa ilikuwa ni katika hali ya ule ushabiki, lakini huyu mchezaji wa Kagera Sugar huyu Juma Saidi Nyosso aligeuka akamshika yule shabiki, akawa amemkunja akampiga kwa ile futi ya mguu wa kulia. Kwa hiyo alimshika hivi akampiga. Sasa matokeo yake ni kwamba yule majeruhi amepata jeraha kwenye paji la uso, akafenti pale, amechukuliwa pale na kukimbizwa hospitali ya mkoa hapa Kagera, hapa Bukoba kwa ajili ya matibabu. Hali yake sio nzuri kwa sababu alipoteza fahamu pale pale, na hata waliofikisha pale hospitalini hali yake bado ilikuwa haijawa nzuri. Madaktari wako wanaendelea kuweza kuweka hali yake sawa. Lakini tukio moja baya, kwa sababu wakati mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa anafungua, ambaye ndio alikuwa mgeni rasmi katika mashindano haya, alipata kuongea na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kagera, alipata kuwapa nasaha wale wachezaji, akaambia michezo ni furaha, hatutegemei baada ya hii michezo au wakati michezo inaendelea kuwepo na uvunjifu wa amani. Sasa kitendo hiki alichofanya huyu Juma Saidi Nyosso ambaye tayari amekamatwa na jeshi la polisi kwa mahojiano na yuko mahabusu, kidogo kimevuruga ile ladha ya mchezo wa leo. Sio lengo la TFF wala timu au viongozi kushuhudia kwamba mambo kama haya yanatokea kwenye michezo. Kwa ile raha yote ambayo ilikuwepo imevurugika kwa ajili ya ile tukio. Huyu Juma Saidi Nyosso tayari tumemshikilia na yuko mahabusu. Upelelezi unaendelea haraka na tutakapokamilisha basi hatuna njia nyingine ya mkato, lazima atafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Hali ya mgonjwa iko kwenye mikono ya madaktari, wanahangaika, lakini kama walioshuhudia pale uwanjani alipoteza fahamu pale pale. Kwa hiyo madaktari wanajitahidi kwa namna yote kuona kwamba anakaa vizuri. Huyu majeruhi anaitwa Shaban Hussein, ni mfanyabiashara wa pale Kemondo. Ana miaka 33. Na Juma Nyosso yeye kabila lake ni Mluguru, ana miaka 29. Ni mchezaji wa Kagera Sugar.